My governor, Dr. Paul Otuoma.
Mambo inafanyika.
Ni kama ameenda karate.
Gavana si mchezo bwana.
Governor
Nikiona gavana nakumbuka somewhere.
Governor wa Busia is physically fit. Ni kuchapa tu watu kicks, kicks, kicks.
Lakini yenyewe ni mchezo haitakikani bwana.
Lakini viewers, hata mkienda kugawiwa mbegu za kupanda, mbona unaenda kwa laini ya wanawake?
Wanawake yenyewe.
Na gavana ako hapo anapeana mbegu.
Wanaume wametulia kwa laini yao. Kijana fulani anatoka tu from nowhere. Anapata kick ya kwanza, baada ana bounce back, anachukua kick ya pili.
Nataka kuvuka wanaume.
Hata sielewi.
Yes.
Kama kosa.
Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brother and I'm with Remember to subscribe, like and share.
Boss Jasolo.
This is the heartbeat of political analysis.
And keep that keep beating.
Boss Jasolo.
Yes.
My governor.
Yes.
Dr. Paul Nyongesa Otuoma. Anachapa mtu kick.
AKA someone.
Unajua gavana wangu someone.
Si mchezo, hiyo kick vile imetoka chini.
Mbili.
Ni kick ile safi sana.
Mbili.
Yenye huwezi cheza hiyo kick kama wewe si mtu mwenye amesoma karate kidogo.
Yes.
Then ya pili tena imetoka sharp.
Yeah. Lakini Boss Jasolo, wewe jamaa amechapa kiki ya kwanza. Mbona asiende? Tena bado anataka kurudi kwa line.
Kwanza ame breach security.
Hakuna ya pili. Yes.
Sasa inabidi pambana na master mwenyewe.
Viewers, on a serious note, Boss Jasolo. Let's talk it on a serious note, viewers.
I'm trying to be serious.
No, I want to be serious now because viewers, is it right for the governor to kick watu wake?
Yes. No, no.
Governor na kick watu wake bwana.
To me, it was very right. Mbona
Ah, no, Boss Jasolo, come on.
Let me tell you. Kitu yenye moja yenye nimejifunza kutoka kwa governor.
Yes.
Women's Day was
Ilikuwa jana.
Hii kitu inagawiwa.
Was it today or yesterday? Yeah.
And same hata kama ni today, we still bado tuna celebrate Women's Day. And governor hataki mchezo. Ukipita karibu na women hapo kidogo. Anasema hata Women's Day haijaisha bwana. Wewe unaanza kuingia kwa Unanyanyasa live kwa kamera bwana.
Kunyanyasa.
No, no, ungeangalia hiyo line nyingine ya wanaume ilikuwa imetulia.
Walikuwa wametulia. Yes.
Ushaelewa?
Yes.
Sasa mbona ukuje? Na unajua governor hataki mchezo. Unajua, we celebrate our women.
But Boss Jasolo. Boss Jasolo.
Yes. We celebrate our women.
Mbona governor asiambie tu bodyguard toa yeye peleka yeye.
Bwana, bodyguard wamepambana huyu jamaa. Ikabaki tu akutane tu na governor head on. Sasa imagine kitambo ufike kwa governor na hiyo security. Mimi have been with governor some days back there. Hiyo security bwana, si rahisi ufike na huyu jamaa. Si rahisi hiyo na yeye sitaki nikudanganye. Yes. So huyu jamaa ame breach hiyo security. Akafika hapo. Hiyo ni kunyanyasa wanawake.
Governor anamuua.
Then anaingia kwa line ya wanawake anataka achukue kabla ya wanawake wajachukua. It's not fair, bwana.
Ah, boss Jasolo. So governor is right.
That's just a mere discipline. Yenye mtu yote anaweza peana.
Okay.
To me it's just okay.
Hey.
To me it's just so much okay.
Dr. Paul Otuoma, show us your ways.
Dr. Paul Otuoma, Mr.
Yes.
Governor, one of the best work you have done, protecting our women live on camera.
Yes.
That was a very nice work I've never seen.
Ah, bana.
That's true.
But job governor, hawa ni watu wako wote.
No, no, hakuna Ukiambiwa line ya wanaume ni huko.
Peleke pole pole. Yes.
Wacha tu kwa hiyo at the other side.
Okay.
Ngojea mpaka wafike.
Yes.
Huyu mjamaa alikuwa anataka yani.
Yeah.
Kusema tu nataka achukue kwa hii line, aende tena nyuma huko kwa line nyingine tena achukue.
Nataka kuruka line. Yes.
No, mi hapo na nasimama na governor.
Na Otuoma nataka watu wapande.
Mimi nataka kusimama na governor.
Yeah.
For the first time hapo siwachi governor.
Yes.
Hata mpaka kotini, mimi nasimama na governor.
Yes. Hey.
That's a very good work bwana. Hata mimi ningefanya the same.
Viewers, there you have it.
Or did you see Did you see any man in that line?
Same kitu. No.
So why?
Ilikuwa ya wanawake.
Why? Why you disturb with our women? Na hapo kwa hiyo line kuna mama zetu, kuna It was very necessary.
But was it necessary? Kick ya kwanza sawa. But that second one, was it necessary?
Afadhali kama angekuwa amepanga line na wanawake.
Ah, no, boss.
Ah, isemekane yenyewe.
I'm just saying. Boss, I'm just saying. The first kick inaweza kuwa labda mwili ilienda na training. Si ndio? Lakini unajua ya pili sasa si training. Ya pili sasa ni kama too much. Hey, kama that's too much.
No, no, You did what is necessary.
Ah, watu wote ni watu wako.
Wewe ndio unajua commotion ilikuwa hapo.
Yeah.
Because hata wamama walikuwa tu baada yeye anapeana tu line inaendelea. Lakini huyu jamaa ana insist atoke tu from nowhere. Who is he?
Hey, governor.
Who is he?
Two kicks.
Who is he?
Two kicks.
Akue tu kwa line kama watu wengine.
Viewers, I want you to leave your comment and tell us what do you think, because our governor, Mr. Dr. Paul Otuoma Nyongesa,
To me, did a very good It's not just two term.
anachapa watu two kicks na ako two term. Two kicks na yeye ni two term.
Two term. Anachapa ya kwanza, one term imeisha, anamalizia.
Ya pili two kicks. Na yeye ni mtu wa two term.
Second term.
Organizing secretary of Linda Ground.
That's true. A good job.
Busia County.
Busia County. Kuliwaka, imekuwa hotter hotter.
Utatuua.
But we are very happy.
And we want to demand from Linda Ground.
Yes.
Hiyo kiti ya Secretary General rudi nyumbani.
Hiyo kiti naona inakuja nyumbani.
Viewers, please leave a comment and tell us what do you think. Governor wetu ni two term. Na pia anapeana two kicks. What do you think?
That's true.
Leave a comment, like and share and tell us what do you think about this situation. Because Boss Jaselo ni kama anasema governor was on point. Mimi nasema one kick ilikuwa enough. Mbili was not necessary.
Hata hiyo ya pili mbona kama tena
Yeah, was not necessary. Okay. Boss Jaselo, maybe your final word.
Mimi my final word on Otuoma, just it was a good gesture. Hii ni msimu ya mvua, tumeona umetoa mbegu, tuna appreciate, itatusaidia. Thanks.
Yeah, thank you, viewers.